Bana, msanii Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba kwa muda huu hatosimama na mtu yoyote na hatosimama kujibu jambo lolote. Kwa muda huu ni muda wake wa yeye kutengeneza pesa, ni muda wake yeye kwa ajili ya maisha yake na mke wake. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kila ukiamka Harmonize hivi, Harmonize vile. This game is too funny. Yaani anamaanisha kwamba hii game ya mziki kwa hivi sasa inachekesha sana, kwa kuwa tu nimechagua kunyamaza. And I'm happy with life and wife. Yani anajivunia kwa yeye na mpenzi wake na maisha yake. Sitojibu chochote cha uongo, especially kwenye muda huu niliotenga maalum for my baby, taking Tanzania music to another level on God. Anyway, albamu yangu ya tano Tamba na Samia 19% ina kazi ya kuzielezea hizi taifa mazuri mangapi ameyafanya na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Sitaki kusikia kelele. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize mpaka kwa hivi sasa anaamua kusimama na mziki wa kwenda kutangaza mengi aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika mataifa mbalimbali. Sasa hichi tena kufanya yeye mwenyewe binafsi kuweza kwenda kujipatia ujiko katika serikali ya Tanzania, kwani ni muda sasa wa kampeni, muda sasa wa kwenda kusimamisha kile ambacho basi watu wengi wamekuwa wakikisikia katika redio na kukisikia katika television, lakini hawajawahi kuviona live kupitia mambo tofauti tofauti. Kumbuka kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anajua kucheza na majukwaa tofauti tofauti, especially katika swala zima la siasa. Ni mtu anayejua kwenda upande mmoja ambao una kelele na mtu ambaye anajua kwenda upande ambao unavutiwa na watu wengi. Sasa nikupe mfano mmoja. Katika kipindi cha Magufuli, Harmonize alikaribia kupewa ubunge pamoja na Rais Magufuli kipindi cha uhai wake, na kwa kipindi kile Harmonize kwa hivi sasa tungeweza kusema kwamba ni mmoja kati ya wabunge wanaomiliki majimbo huko kwa Chitoholi, na Harmonize angeweza kuongoza kwa sababu Magufuli alikuwa anampenda sana na angezingatia hilo kwa misingi na taratibu za kiserikali. Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.